Jifunze kufunga hiyo zipu. Sio kila uchi wa mwanamke unastahili sperm zako mwanangu. Sio kila mikono ya mwanamke inastahili kushika maungio yako bro. Jifunze kufunga zipu mwanangu. Kuwa na ukiasi, kuwa na standard, kuwa na viwango. Wewe sio wa kila mwanamke mwanangu. Sikia nikwambie, kuwa na mipaka ya mwili wako, kuwa na nidhamu ya mwili wako brother. Sikia, sio kila mkono wa mwanamke unastahili kushika hela yako bro. Sio kila mkono wa mwanamke unastahili kupokea jasho lako. Usichojua sote wanaochukua hizi hela zetu mwanangu anaenda kuziongelea baraka. Iko mikono mingine bro ina laana. Unatoa tu hela unampa binti ambaye hujui baada ya hapo anaenda kuiongelea maneno gani. Sio kila mwanamke ambaye umempa hela baada ya kukupa tendo la ndoa ile hela baadaye anaenda kuiongelea mazuri. Wengine hawakupi tendo la ndoa sababu wanapenda brother. Wanakupa tendo la ndoa sababu nyuma ya maisha yao kuna shida nzito. To the moment unafanya naye ule ujinga anakuwa kwenye manunguniko. Unaamka kesho yake madili hayaendi, unaamka kesho yake mishemishe zikae. Unaniuliza hela yangu mtu anatumiaje kuzuia baraka zangu? Sikia mwanangu, hela yako ni zao la jasho lako. Kuna watu ambao kabla tujaingia kwenye mitikasi ya kutafuta hela tunapiga goti kumwomba Mungu. Kumbe swala la kupata ni swala la imani, na kama ni swala la imani ni swala linalohusisha roho yangu na jasho langu brother. Kama natumia jasho langu kutafuta, kama natumia maombi kupata hiyo hela na Mungu anajibu. Kumbe hivyo hivyo kuna mtu anaweza akachukua hela yangu akatumia imani yake na akatumia maombi yake akanizuia mimi kupata hela bro. Hicho 15,000 unachokipata kwa siku bado hujamtumia mama nyumbani. Nyuma una msururu wa dogo zako watatu nao hawajakuomba hela. Bado kumekusanya kundi la wanawake wa kutosha. Hatutafanikiwa wanangu kama tutakuwa hatuna ukiasi. Hatutafanikiwa kama tutashindwa kuzielewa nyakati. Shida yako, kila chupi inayopita mbele yako unataka uivue. Kila matako yanayopita mbele yako unataka uyaangalie ndani yanaonekanaje. Kila maziwa yanayopita mbele yako unataka ukayashike uone yana ladha gani. Unajiua mapema mwanangu, unajiondoa kwenye dunia mapema bila kukamilisha ndoto yote ya maana. Sikia, tupo kwenye muda ambao inabidi tuhifadhi wanangu. Tupo kwenye muda ambao inabidi tujifunze uwekezaji. Pambano letu ni gumu sana wazee. Yaani pambano letu na utumiaji wetu ni vitu viwili tofauti. Ukiona jasho tunalovuja wanaume katika kupambana, utegemei kama ndo sisi tunaweza kutumia hela katika kufanya upuuzi. Wazee, pambano letu linahitaji nidhamu ya fedha, lakini zaidi linahitaji ibada. Sitaacha kuwakumbusha hilo. Pambano letu bwanangu linahitaji kuwa karibu na Mungu. Pambano letu linahitaji tuwe na misuli ya kiroho bro. Tupo kwenye dunia ambayo ina ushindani mwingi. Sikia, ni wewe tu jengea kwenye imani za kishirikina katika ofisi yako bro. Ni wewe katika hizo frame za maduka hujaroga, lakini wenzako huko nyuma brother wamejizindika, wamejitosheleza, wana miungu yao, wana waganga wao ambao hawalali. Wewe uko empty, upo kawaida. Hivi unadhani utafanikiwa mbele ya kundi la watu? Unamhitaji Mungu kushinda unavyodhani. Shida yako unaishi kikawaida, wewe unavyodhani unaingiza 15,000 kwa siku ndio ilobidi uingize. Hamna, behind you brother, kuna watu wameweka mageti, watu wamekuwekea mikuta. Rudi nyumba ya ibada, piga goti, anza na Mungu brother. Hivi vihela tunavyovipata vyenyewe hata kwenye kuwekeza havitoshei. Hata kusema tu wenyewe tujipendezesha havitoshei. Basi tuwe na nidhamu navyo hata kidogo wazee. Tito tunajionea huruma, tunalionea huruma jasho letu. Tazama wanaume leo tunakufa mapema kichizi, tunawacha wanawake wajane. Zote utakuja kugundua ni nguvu tunazozimaliza katika utafutaji. Utakuja kugundua chanzo si kufa sababu kuna mambo mawili matatu hayako sawa, ni nguvu tunazozimaliza katika utafutaji, ni stress tunazotoka nazo kazini brother. Kuna muda tunalala kama watu tusiojielewa kwa nini tumesinzia, kwa nini tumefika nyumbani. Kuna muda tunalala usingizi ambao ni wa vita sana wazee. Tunawaza mabosi waliotuamini leo na kutuita kwenye maofisi zao, kesho watatuita tena. Wateja waliokuja leo kwenye biashara zetu na kesho watatuamini tena waje. Wapenzi tulionao ambao wanasema watavumilia michakato ya maisha. Kuna muda pia hatuna imani nao, tunaumiza sana akili. Je, kesho tukiamka hatuna kitu watatuvumilia? Brother, au yote anatosha sisi kurudi nyumba za ibada na kupiga ibada kumrudia Mungu. Tutafute na Mungu wazee, tupunguze uzinzi wanangu. Jambo la kushangaza, hizi vijana ndo tunaongoza kwa kushinda vijiweni, kuonyeshana picha za wanawake tuliolala nao geto, kuonyeshana picha za wanawake tulizowavua nguo kwenye vyumba vyetu na kuonyesha wanetu. Tupo bize sana vijiweni kuhesabiana aina wanawake ambao tumeshawapiga bila kuwapa hela. Tuko bize kuhesabiana vijiweni aina wanawake ambao wenyewe wametutongoza, sisi hatujawatongoza. Wazee, tunajiangamiza. Mbaya kuliko kijiwe chote, hakuna hata kimoja kinachokwambia mwanangu hili unalofanya unakosea. Sikia mzee, wingi wa wanawake kwenye maisha yako unaua maono. Wingi wa wanawake kwenye maisha yako unaua njia unayoipitia. Utasema ni stori za mtaani. Brother, alikuwepo Suleiman, yule ni mfalme bro. Alikuwa mfalme mwenye kila aina utajiri unaojua. Hapo hakuwa tu mfalme aliyechaguliwa na wanadamu. Yule ni mfalme chosen from heaven brother. Ni mbingu zilimchagua. Na nje ya ufalme alikuwa na hekima nyingi na adili na hajaitokea mtu kama yeye. Lakini kukusanya kusanya kila aina ya mwanamke, kukusanya kusanya kila imani ya mwanamke ndo palipomwangusha ule mshikaji. Mwisho wa siku amekuwa na mwisho mbaya kupitia.
Bro, unastahili mwanamke mmoja tu kwenye maisha yako, mwanamke huyo ambaye atakuelewa, atakuthamini na atakuombea na ataelea familia yako. Tafuta binti mmoja hapo mjini brother, hemu mpende huyo, hemu mthamini, hemu mjali. Kama unaona ana mapungufu yatengeneze, hakuna aliyekamilika. Unasema unagusa hapa na pale kwa sababu uliyemwacha kuna mambo hamwendi sawa, hutakuja kukuta mwanangu mtu aliyenyooka. Wote tunakutana tuna nusu nusu za ukamilifu, nusu nyingine tunakutana sisi ndo tunaziweka kwenye mia brother. Huji kukuta kilichokamilika kama hujakamilika, huji kukuta kilichonyooka kama hujanyooka mwanangu, huji kukuta kilicho sawa kama hujakaa sawa. Mungu ana tabia ya kukupa mtu anayeendana na wewe. Hawezi kukuletea mtu mwema wakati wewe ni mbaya, ili hata mwema nao muharibu, umpoteze, iwe hasara kwake. Brother, anza kujitengeneza kwanza, anza kujiweka sahihi kwanza, anza kuwa na hofu ya Mungu kwanza, anza kuwa na ukiasi, anza kuwa na mipaka, utapata mwanamke wa hiyo aina.